Inaonekana sijui mimi nina nini kusema kweli, lakini namshukuru Mungu. Namshukuru Mungu kwa hicho ninachotaka kuongea. Yaani inaonekana kila siku nikikaa sehemu tu natokezea mtu labda ameniona tu, labda anataka ninunulie kitu, labda ananunulia nini. Leo nime chakula labda. Do I look like I don't know how I look, but I'm really appreciate for this because it seems like people, whenever they see me just chilling, they want to buy me stuff. I don't know them, they don't know me. Just a random person, just a stranger come inside the door and like, hey, here's something. So today I'm gonna speak in English and Swahili. Jamani, nitaongea Kiswahili na Kiingereza sababu kuna watu wengine wanaangalia video zangu na wanaelewa Kiingereza. Leo nimekaa hapa, kaingia tu mzee mmoja na mke wake kaninunulia fries. Wow, 2 bags of fries actually. And there was an old man and his wife. They just come in today and they just bought me two fries in McDonald's. And then there was the other day, I just chilling and there was a lady, she came in and she just asked me, do you want a, I was in Starbucks that day, that night, and she asked me if I want a coffee or something. It was like a very kind of like expensive drink in Starbucks, and she bought me one drink. Like, what the hell? Thank you. Like, I don't know. Sometimes like people, they just see me. I don't know them. They don't know me, but they want to buy me stuff. Na kwa sielewi. Kwa unakuta mtu ananiona tu nimekaa nimechill, anataka anunulie kitu. Kwa hiyo sometimes I don't know why. I don't know why, but I'm really thankful for that. Jamani, sijui kwa sababu gani mimi nina sijui watu wananionaje, labda sijui nimekaa tu nimechill naangalia mechi yangu hapo, lakini nikasema sijui ni pause kwanza kuangalia mechi yangu ya Man City, Manchester City. I'm a big fan of Manchester City, so I just decided to pause my match and then just talk about this a little bit and then continue watching my match. Jamani, nipo hapa Starbucks nimechill kidogo kabla ya kwenda kazini, lakini wow, that's a very big car. Ujeuri sasa hivi na hii kamera nzuri ambayo unaweza ukazoom nje na ukaona vizuri. Ndio ujeuri wa kuzoom moto unapokuja hapo sasa hivi. Kwa hiyo hivyo nataka niongee hivyo ndugu zangu, niwaambie kwamba namshukuru Mungu kwa neema anazonipa. Sijui watu wananionaje, akiniona tu ana hey, let's buy him some stuff. I don't know, but I'm grateful guys. I don't know you, but God bless you. God bless you, man. I think there is something with me, I don't know. Hata kazini sometimes mtu anaweza kaja customer tu anambia, hey, you have a big heart, you have a beautiful heart. And at my job, at whatever where I'm working, sometimes some customer randomly just like compliment me. I don't know, like I don't know what I have, but some people, they just compliment. They're like, wow, are you gonna take that? I love it, thank you. So it's like that. I don't know, but thank you guys. People walking, people walking, as you can see, just outside. I'm just trying to zoom out to look stuff outside. Kwa hiyo ndio hivyo ndugu zangu. Lakini nawashukuru sana watu wote ambao wananiona na wanapendezwa tu na mimi, hata sijaongea nao, sijasema neno lolote, sijaongea nao, lakini muonekano wangu tu wanaupenda, sijui ni nini yani. Wanakuja tu wananunulia kitu. Nimekaa tu nimechill mwenyewe naangalia mechi yangu hapa Manchester City online. Mtu ana stranger tu anakuja ananunulia kitu, drink, chakula yani. Maybe there is a lot of nice people in America, maybe that. I mean, I can tell that for sure because I've seen a lot of amazing and beautiful hearts and kind people in America. That's for sure. And maybe I really appreciate these people in America so much. They are very, very good heart. They have a very good heart. Maybe I never met an asshole yet, but all the people that I met so far, amazing people. Amazing. Oh, kuna siku tu nime kazini, nakumbuka ile siku niliopewa gift kazini tu na customer random kanipa gift pesa ya zawadi ya pesa. Yeah, I remember that video I was just talking about somebody randomly just gave me and show up in my job, and it was a customer, and she gave me money like a gift. And the other day I really put this as a good memory. I'm not gonna forget these memories. A very amazing memory. I appreciate that. There was another day I was, yeah, somebody give me a gift card for Starbucks. Kuna siku nilipewa tu gift card na mtu tu ya Starbucks.
Randomly tu yani, "Hey, this is the gift card." Kwa hiyo utaona jinsi gani sometimes I'm being amazed how people are very kind here in America. Sometimes nashangaa jamani, watu wapo vipi hapa kind hapa America? Umekaa tu labda mtu anakupa kama hivyo. Kwa hiyo that's a good thing. Bye bye. This is America. Bye bye. God bless America.